Ni kauli ya Katibu wa Siasa, Itikadi, Uenezi na Mafunzo kutoka Chama cha Mapinduzi CCM Paul Makonda alipowasili wilayani Maswa mkoani Simiyu katika mkutano wa hadhara na wananchi, ambapo amebainisha uwepo wa mfululizo wa matukio ya utekaji katika mikoa ya Simiyu na Shinyanga.
Tunatamani kuwepo na mahusiano mazuri kati ya jeshi la polisi na wananchi.
Ndio.
Hapa tuko kwenye vyombo vya habari, haipendezi mtu kuona na kusikia kwamba kuna mtu amepotea na hakuna majibu. Tunaomba ushirikiano wa familia, lakini pia na nyinyi mweke kajitihada. Tumetoka Shinyanga pia tumekuta stori za watu, kila anayesimama alitoweka, ninaenda polisi sipati majibu. Sasa tunaanza kuogopa mikoa mingine yote tulikopita kule. Huu ni mkoa wetu wa 10. Maana katika mikoa 10, mikoa miwili ndio kila mwanamama akisimama anamtafuta mume wake. Mna shida gani nyie? Maana kuna jambo linaloendelea kati ya Shinyanga na Simiyu ambalo sisi hatulijui. Sasa inawezekana ni wakazi wenyewe ambao mwisho wa siku hao mapolisi nao wanashindwa kufanya kazi yao.
Uchunguzi wa kesi hizo bado unaendelea, ambapo jeshi la polisi linaeleza mkakati na hatua ambazo limefikia.
Ishafunguliwa jarada la uchunguzi kufuatilia kujua huyu mtu yuko wapi. Mpaka leo taratibu zinaendelea. Tumefanya jitihada kupeleka taarifa sehemu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kwenye gazeti la polisi ambapo huwa tunapeleka taarifa za watu waliopotea, kusambaza mikoa yote na picha yake. Kwa mpaka sasa, Mheshimiwa Mwenezi, taratibu za uchunguzi bado zinaendelea. Mheshimiwa Mwenezi, bado tunaendelea na kuchunguza, lakini tunahisi huenda kuna uhasama katika biashara zao, labda alikuwa na watu pengine wamezulumiana katika shughuli hizo, sisi hatujui. Ndio maana bado tunaendelea kuchunguza.
Wajua wanasema hisia pia ni inaweza kukuongoza kwenye upelelezi.
Kilio cha mama huyu ni kumpata mume wake ambaye ametoweka tangu mwaka 2022 mjini Maswa.
Nilipotelewa na mume wangu mchana saa 10, ilikuwa saa 10 na dakika 46 mchana. Yaani amekuja kuchukuliwa na watu watatu, alikuwa dukani anafanya biashara. Kachukuliwa, nikajua labda kuna tatizo mahali, nikawa nimekimbia kwenda kuwahi kituo cha polisi kuripoti. Baada ya kukimbia, maana niko karibu na kituo, hata dakika 5 hazikuisha. Kufika pale kituoni tukaambiwa kwamba tusubiri, kama wamemkamata watamleta. Tumesubiri mpaka dakika 10 zimeisha. Dakika 10 zimeisha, tukamwambia mbona hawafiki na hapa ni karibu sana. Wakasema kama wamemkamata watamleta. Tumesubiri, tumesubiri mpaka hakuna. Tukamwambia tunaomba basi mzuie, hata kuzuia mahali kama kuna watu wamemchukua sio wazuri, labda mzuie sehemu walikoelekea ni huku. Tumewaambia, wakasema hapana, hatuwezi sasa hivi kuchukua hatua mpaka masaa 24 yapite. Mheshimiwa, niko kwako, nimeshahangaika tangia 2022, 23 mpaka leo 24. Nina mwaka mmoja na mwezi. Sijui mume wangu alipo. Sielewi, nimeshaenda mpaka Bariadi, nimeshaenda wapi, lakini sijapata suluhisho lolote. Na tulibandika haya matangazo mheshimiwa. Haya matangazo tumebandika, wakasema nani aliyeruhusu kubandika haya matangazo? Kuna baadhi ya viongozi walikuwa wanapita wanayachana, wanafyonza. Sasa sikuelewa ni nini kinachoendelea. Kila nikienda kituoni kuulizia naambiwa taratibu zinaendelea. Leo ni mwaka mmoja na mwezi mheshimiwa. Mimi nina watoto, nina familia. Kila ninapoenda kuulizia naambiwa nina taarifa gani? Sasa mimi nitakuwa na taarifa gani wakati mimi ndio niko hapa uraiani tu, sina kazi yoyote ile.
Kupitia hisia hizo mmewachukua wangapi ambao mnahisi walikuwa sehemu ya hilo jambo?
Mpaka sasa nilipofika hatujachukua mtu, bado tunaendelea kupeleleza kwa utaratibu huo nilioeleza.
Mtachukua muda gani sasa? Kwa sababu kama
Manake wa kutupa taarifa sahihi ni huyu mama, la pengine na ndugu, lakini anasema hana uhasama, hana ugomvi na mtu yeyote. Kwa sisi tukaingia kwenye taratibu za kipolisi sasa kusambaza picha za huyu mtu.
sasa mama, fanya hivi, kama kuna kwa sababu kuna mambo mengi na siwezi kuwa upande wa polisi, siwezi kuwa upande wako, lakini nafikiria tu mawazo ya kibinadamu. Lazima kuna mahala pa kuanzia. Kama kuna taarifa ambazo nazo zinaweza kusaidia, unaweza kuwapa nafasi wakafanya uchunguzi.
Hii ni STV.